Wa West TV.
Tetesi juu ya Ladack Chasambi kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, lakini siku hii ya leo Simba wameconfirm, yani wametoa taarifa rasmi kwamba Ladack Chasambi atakuwa mchezaji wa klabu ya Simba Sports Club kwa mkataba wa miaka 3. Na nikumbushe tu Ladack Chasambi ni kijana, yani bwana mdogo tu, ana umri wa miaka 22. Hii inaonekana Simba wanakwenda kutengeneza kikosi kwa ajili ya hapo baadaye, kwa sababu kumekuwa kuna wachezaji wengi ambao umri umekwenda, kwa hiyo wanajaribu kutafuta mbadala wao, ile wale ambao umri umekwenda, muda wao ukifika wa kupumzika, vijana waingie moja kwa moja katika kuipigania Simba Sports Club. Lakini Ladack Chasambi ni usajili wa tatu wa klabu ya Simba Sports Club baada ya usajili wa kwanza wa Kalabaka ambaye yeye ni raia wa Zanzibar, lakini pia usajili wa pili ulikuwa ni wa Babacar Sarr ambaye yeye ni raia wa Senegali, naye pia amesajiliwa na kikosi cha Simba Sports Club. Lakini huu ni usajili wa tatu ambao unakwenda kuimarisha eneo hasa la ushambuliaji. Ladack Chasambi, kijana ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana hata alipokuwa na timu yake ya vijana Mtibwa Sugar, lakini baadaye alipopandishwa kuchezea timu ya Mtibwa Sugar pia ameendelea kufanya hivyo hivyo na mpaka Simba Sports Club wakamuona na kumuhitaji kumsajili na kuwa kama young future wao, yani mchezaji kwa ajili ya misimu ijayo. Na tuandikie hapo maoni yako chini hapo, unaona usajili huu ni usajili ambao utakwenda kuwalipa Simba au unaona ni kasumba ya Watanzania kusajiliwa katika timu kubwa na kushindwa kufanya vizuri itakwenda kuendelea? Lakini pia tuandikie maoni yako juu ya usajili huu ambao Simba Sports Club wameufanya mpaka sasa, wamemsajili Babacar Sarr, lakini Kalabaka pamoja na Ladack Chasambi. Je, unafikiri usajili huo ni mapendekezo ya kocha Abdelhak Benchikha au ni viongozi tu wanajaribu kusajili wachezaji kutokana na mfumo na falsafa ya Simba Sports Club? Asante na nikutakie siku njema na kuendelea kuifuatilia West TV.